Katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unaona wanawake wengi wanakuwa na mapepo. Kwa nini wanakuwa na mapepo? Kwa sababu mwanamke ni kiwanda cha kuleta watu wakuu duniani. Mwanamke ni kiwanda cha kuleta watu waliobeba hatima kubwa duniani. Kwa hiyo mwanamke anapovamiwa na mapepo, manake adui anajua anavamiwa kiwanda, anaharibu kiwanda. Ndio maana watu wanajiuliza kwa nini makanisani mchungaji anavoombea watu au anavyoachilia nguvu za Mungu juu ya watu, kwa nini wanawake wengi wanaanguka mapepo? Ni kwa nini? Ni kwa sababu ndani ya tumbo la mwanamke kinachobebwa ni kitu ambacho kinazaliwa na baadaye kinakuja kufanya mambo makubwa duniani. Kwa kabla hicho kitu hakijaingia duniani, adui anakuwa anajua. Anajuaje? Anajua katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho mambo mengi yanakuwa yako wazi. Kwa maana unakuta wachawi wanapambana na hatima za watu kabla hawajazaliwa. Na hata ukizaliwa wakati mwingine adui anaendelea kukufuatilia. Ni kwa nini? Anapambana na nyota yako. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Mathayo ile sura ya pili, kitabu cha Mathayo, Yesu alipozaliwa nyota yake iling'aa na ile nyota iliwaongoza mamajusi. Kwa nyota ya Yesu ndio ambayo iliwafahamisha mamajusi kwamba hatima ya Yesu ni huyu, atakuwa mfalme, atakuwa mfalme wa Wayahudi. Haleluya! Kwa hiyo nyota yako ni hatima yako. Ukiwaangalia baadhi ya watu wakati huu ni wachezaji wa mpira, watu wengine wakati huu ni viongozi wa serikali, watu wengine wakati huu ni watumishi wa Mungu. Utumishi wao haukuanzia duniani. Utumishi wao haukuanzia duniani. Watu wengine watu maarufu sana, wanacheza filamu na dunia inawapokea. Hawa watu wanakuwa maarufu kwa sababu gani? Ni kwa sababu nyota zao. Haleluya. Kuna watu wengine ambao wanafanya vitu vikubwa lakini hawajulikani, na kuna wengine wanafanya vitu vidogo wanajulikana. Kwa target ni nyota ya mtu iliyomuinua huyo mtu, sio juhudi yake. Juhudi inaweza kukuinua, lakini nyota ina nguvu sana ya kukuinua. Ndio maana unahitaji maombi ya ukombozi wa nyota yako. Wakati unakuombea nyota yako ifunikwe na nuru. Kila giza ambayo imekuwa ikipambana na nyota yako, ikifunika nyota. Umekuwa ukifanya juhudi sana katika kazi, umekuwa ukifanya juhudi kwenye kilimo, lakini leo kwa jina la Yesu ninakutamkia utafanikiwa. Anza kufanya kile kitu ambacho uliacha kukifanya. Anza kufanya lile jambo ambalo uliona kwamba limeshindikana, utafanikiwa. Ninatamka nuru ya Yesu Kristo juu ya maisha yako. Ninatamka nuru ya Yesu Kristo kwenye biashara yako. Ninatamka nuru ya Yesu Kristo kwenye huduma ya kwako. Ninatamka nuru ya Yesu Kristo kwenye kila project unayoifanya. Utafanikiwa na hakuna atakayekuzuia. Utashinda na hakuna ambaye atakuzuia. Utakwenda juu zaidi na wala hautashushwa na mtu yeyote, maana hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Hakuna mganga yeyote aliyeshika hatima yako. Hakuna mshirikina wala mchawi ambaye anaweza kuiangusha hatima yako. Ninakutamkia nuru ya Yesu Kristo, ukafanikiwe na ukawe juu zaidi, ukapata kibali zaidi na pasiwe na mtu akukuzuia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo utafanikiwa, hakuna atakayekuzuia. Utashinda, hakuna ambaye atakuzuia. Nyota yako ndiyo hatima yako. Nyota yako ndiyo hatima yako. Nyota yako inapokombolewa, maisha yako yamekombolewa. Inuka uangaze na ukafanikiwe sana. Inuka ufanye hicho kitu ambacho Mungu amekupa kukifanya. Kuna watu ambao wanashindwa kuelewa, lakini leo nipo hapa kwa ajili yako. Umekuwa ukiwa na msukumo wa kufanya jambo fulani. Una msukumo wa kufanya jambo fulani, yaani umekuwa na passion ya hilo jambo. Hiyo passion maana yake Mungu amekupa hiyo passion, maana yake hilo eneo ndilo Mungu alilokupa. Kwa kwenye eneo hilo Mungu anapokupa passion hiyo, maana yake sio bure wala sio tamaa wewe kuwa tajiri. Unapokuwa unatamani kuwa tajiri na kufanikiwa, sio jambo la tamaa, hapana. Ni kwamba wewe umeumbwa ili uwe tajiri. Sio kwamba ni tamaa wewe kumiliki kila aina ya mali. Hapana, sio kwamba ni tamaa wala sio kwamba ni anasa wewe kuishi maisha mazuri. Hapana, Mungu amekuumbia maisha mazuri, lazima uishi maisha mazuri, lazima umiliki vitu vikubwa. Usikubali kuwa na mawazo madogo, usikubali kuwa na mipango midogo, na asikuzuie mtu. Kama wewe unawaza kwamba siku moja utaweza kumiliki ndege, ongeza imani yako, utamiliki. Kama unawaza kumiliki gari kali, ongeza hiyo imani, utamiliki.
Inuka, fanya kile kitu ambacho Mungu amekupa kukifanya, utafanikiwa. Nyota yako inapoanza kung'aa, utajiri wa dunia unaanza kukufuata. Utajiri wa dunia unakufuataje? Nimesema kwamba kipaji cha mtu huwa kinampa mtu nafasi mbele ya wakuu. Na kipaji cha mtu ni nini? Kipaji cha mtu ni nyota ya huyo mtu. Kile kitu ambacho Mungu amekupa kukifanya ndicho kitu ambacho Mungu anakupa nguvu ya kufanikiwa kupitia kitu hicho. Ninakuombea utafanikiwa na hakuna atakayekuzuia. Yeyote anayepambana